Naitwa Emmanuel Likuda, ni mratibu wa shughuli yetu hii ambayo inaitwa Corporate Fuse 2022 2023. Lakini kwa mwaka huu wote tunafahamu kwamba 2022 ni mwaka wa sensa ambao unafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa na sisi kwa pamoja tukaona kwamba kwa sababu tunaanza mwaka huu kufanya tukio letu la Corporate Fuse ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka, basi la mwaka huu libebe dhima nzima ya kuhusiana na sensa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tutaenda katika mtindo huo wa kuweza kuhamasisha kuhusiana na sensa. Sasa matukio ya Sensa Corporate Fuse kwa mwaka huu 22-23 tutakuwa na matukio matatu makubwa. Matukio matatu makubwa. Nitaanza na la kwanza. La kwanza ni Sensa Corporate Soccer Bonanza League. Sensa Corporate Soccer Bonanza League ambayo litaanza tarehe 2 ya mwezi wa 7, kwa maana Jumamosi ijayo. Na haya ni mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za maveterani wa mkoa wa Dodoma, ambapo timu 16 zitashindana kwa mtindo wa mtoano ili kumpata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na mashindano haya yataanza Jumamosi ya tarehe 2 kama nilivyosema, na yatazinduliwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri. Na ikumbukwe mashindano haya yatakuwa yakifanyika kila siku ya Jumamosi mpaka kuelekea kilele chetu ambacho ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Mashindano haya yatafanyika katika viwanja vya Kilimani jijini Dodoma. Sambamba na mechi hizo, kila siku mashindano hayo pia kutakuwa kuna michezo ya watoto, kwa sababu ni mtoko. Kwa corporate wanavotoka hawa watakuja pia na watoto wao, watakuwa na sehemu ya watoto kuweza kucheza. Lakini vile vile kutakuwa kuna michezo ya kuvuta kamba, kuna michezo ya kukimbiza kuku, michezo ya mbio za magunia, lakini pia tutakuwa na matukio ya kuchangia damu kila tunapokutana katika zile harakati zetu za kuweza kurudisha upendo kwa jamii yetu pia. Lakini vile vile kutakuwa na utolewaji wa elimu kuhusiana na sensa. Utolewaji wa elimu kuhusiana na sensa, tuweze kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa sisi na kaya zetu. Lakini vile vile zawadi mbalimbali zitakuwa zikitolewa kila siku ya bonanza katika ile michezo mingine ambayo nimeainisha kama mbio za kuku, mbio za magunia na mengineyo. Sasa kwa sababu pia kuhusiana na Sensa Corporate Soccer Bonanza League, nitoe tu wito pia kwa makampuni binafsi, taasisi za serikali na wadau wengine ambao wangependa kujitokeza kushiriki bonanza hili, basi tunawakaribisha, maana bado kuna nafasi chache ambazo zimebakia. Hilo ni tukio letu la kwanza. Sasa tuna tukio la pili lenyewe linaitwa Sensa Corporate Breakfast Talk Show. Dodoma ni jiji tena ndio jiji jipya kutangazwa, likiwa ni jiji la sita kutangazwa. Kwa hiyo Tanzania tuna majiji sita na Dodoma ndio jiji la mwisho, jiji la sita kutangazwa. Sasa kuna fursa nyingi ambazo ziko Dodoma ambazo tunaamini kupitia Sensa Corporate Breakfast Talk Show ambayo itaruka mara tatu kwenye TV mbili zisizopungua ambazo zina uwezo wa kuonyesha matukio ya nchi nzima. Tutakuwa na vipindi vitatu ambavyo vitaruka katika tarehe tofauti tofauti. Kipindi cha kwanza kitaruka tarehe 15 ya mwezi wa 7, na kipindi cha pili kitaruka tarehe 29 ya mwezi wa 7, na kipindi cha mwisho kitaruka tarehe 19 ya mwezi wa 8. Sasa kipindi hiki kitaruka mbashara, kitakuwa ni live. Lakini katika kila kipindi kutakuwa kuna muktadha maalum ambao utakuwa ukizungumziwa katika kipindi husika. Kipindi cha tarehe 15 mada zake zitajikita katika masuala ya majenzi na fursa zilizopo katika ununuzi wa viwanja na vitu namna hiyo, lakini pia ujenzi unaendana mpaka na samani za ndani. Kuna watu ambao wenyewe wamejikita katika masuala ya kuuza samani za ndani, kuna mafundi, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi mbashara kuhusiana na matukio hayo. Lakini kipindi cha pili pia kitazungumzia kuhusiana na fursa nyingine ambazo zinapatikana kuhusiana na mambo ya elimu, lakini vile vile ulinzi. Na katika ulinzi tumemwomba IGP mwenyewe awepo katika kipindi hicho ambacho kitafanyika kwa mara ya pili, kwa maana tarehe 29, na tunafurahi kwa mawasiliano yetu na yeye yanaenda vizuri. Kwa hiyo katika watu ambao watazungumzia pia kuhusiana na mambo ya usalama, lakini pia kuna fursa za mambo ya usalama. Unajua watu wakishakuwa wengi, mji unapanuka, pia hata kampuni za ulinzi zitahitajika, watu wanaofunga electrical fence, mageti ya umeme na vitu namna hiyo. Kwa corporate hawa akija kuongea katika hiyo corporate breakfast talk show, tutazungumza mambo mengi lakini ambaye yanaakisi mji wetu wa Dodoma na ukuaji wake. Lakini pia tutakuwa na breakfast talk show ya mwisho ya tarehe 29 ambapo pia tutaalika watu wengine, watu kama Brela. Kuna watu kujikweza kuinvest, lakini wajua wanaweza kusajili kampuni wapi, lakini pia umuhimu wa kulipa kodi kwa maana wenzetu wa TRA pia tutahusika na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi vitatu ambavyo vitaruka sanjari kuelekea kilele chetu cha shughuli yetu ambayo itakuwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 2022. Kwa hiyo tuna tukio la kwanza Sensa Corporate Soccer Bonanza League, la pili ni Sensa Corporate Breakfast Talk Show, na la tatu ambalo litakuwa la mwisho ni Sensa Corporate Music Show. Ili eneo la nyuma yetu hapa kwenye parking hii mnayoiona Ya Capital City Mall. Kwa mara ya kwanza eneo hili litatumika kama ukumbi wa kufanya shughuli yetu ya burudani. Kwa eneo hili la parking mnaloliona lote hapa litazungushiwa uzio maalum na kutakuwa na watu wa kuweza ku accommodate kwa maana ya VVIP, kutakuwa na VIP na watu wenzangu regular wote kwa pamoja kuweza kufurahia, lakini pia elimu kuhusiana na sensa ikitolewa wakati huo huo na wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wetu wa Bongo Flava ambao wako katika ile wanaita A-list, kwa sababu katika kila jambo pia kuna A-list yake. Lakini wanamuziki watakao perform siku hiyo tutawataja katika press conference yetu ya pili itakayofuatia, ambao tutawalika na bila shaka mtahudhuria, sina shaka juu ya hilo. Tutamtambulisha msanii huyo au wasanii hao, lakini pia na mgeni wetu rasmi tutaambia atakuwa ni nani. Sasa litakuwa ni tukio la mwisho ambalo litafika tarehe 20 ya mwezi wa 8, ikiwa ni siku mbili tu kabla ya sote kuweza kuhesabiwa au kushiriki zoezi la sensa. Kwa hiyo tukio tumelipa jina litaitwa Sensa Corporate Music Show, ambayo itafanyikia hapa nyuma ambako hivi sasa tunatumia sehemu hii kuweza kuongelea. Kwa hiyo nashukuru sana, tuna wadau wetu ambao tayari wamekwisha tushika mkono mpaka sasa hivi. Tunao Polisi Tanzania, tunao Machupa Store, lakini vile vile tunao wadau wengine wa media na nyinyi pia tunawakaribisha. Tuna AFM, tuna CFM, lakini vile vile tuna Alpha ambao wanatoa vifaa vya michezo kwa ajili ya kuweza kuonyesha watoto wetu pia wanaburudika na kufurahia tukio lile, na wadau wengine pia nitumie fursa hii kuweza kuwakaribisha katika matukio yote matatu. Tukio la kwanza kuhusiana na Sensa Corporate Soccer Bonanza League, nisema nafasi za timu kuweza kushiriki. Tunahitaji timu 16 na mpaka sasa tuna timu 8. Kwa mtaona kwamba bado kama timu 8 hivi, na tunazindua Jumamosi. Kwa hiyo tunatoa pia fursa hii kualika timu zingine. Lakini pia Sensa Corporate Breakfast Talk Show kuweza kushiriki. Yes. Tunawakaribisha watu ambao wanaweza kushiriki katika kuhojiwa, kushiriki katika vipindi, lakini hata pia kuweza kuleta matangazo yao tukashirikiana kwa pamoja. Lakini pia katika Sensa Corporate Music Show kama nilivyosema, ambayo itafanyikia siku ya mwisho, pia tunakaribisha wale ambao watu wanaweza kutushika mkono tukashirikiana kwa pamoja kuweza kulikamilisha swala hili.